Unalanga story ya huyu jamaa.
Mbona wanakuambia vitu Ni sababu wananiwekelea.
Kwa unalanga story ya huyu jamaa? Anakuwekelea.
Wananiwekelea.
Kwamba watu wote hapa ni wazimu. Au watu wote hapa ni mawazimu.
Ni sababu
Junior, wacha tukwambie sasa. Unaona mama yako anajua. Huyo kwanza alikuwa Benten wake. Unaona zile apartment zenyu ziko pale? Si alituweka huko tunaishi free. Muulize.
Na wewe unaishi kwa wazazi.
Ulidanganya dadi uko na Ben 10, unadanganya watu. Hapana mama, wewe ni muongo. Wewe ni muongo. Wewe ni mwizi. Umeibia watu pesa. Hapana, wewe ni mwizi, wewe ni muongo. Fanya hivi. Hapana.
Hautakuja kuniambia vile nitaishi na baba yako.
Rudishia watu vitu zao.
Mimi na baba yako
Sawa, sitakwambia. Rudishia watu vitu zao.
Mimi and dad.
Rudishia watu vitu zao.
Venye tunaishi na yeye mahali tunaishi kwa
Rudishia watu.
Hello, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya. Kesho unajua muona venye kumeenda manzi. Mimi nimeita Mama Njeri, nimeita na Wendy, alafu mimi nimeita Tony na baba yake, unaelewa? So unajua kuna story inaendelea na nilikuwa nataka wajue pia. Yeah, so ndio at least bro tunataka kujua mwenye alikuwa mwenye nyumba, unaelewa, mwenye aliuziwa nyumba ama mwenye aliuza nyumba. Sawa?
Mwenye nyumba si ni mamangu.
Sasa tulia tu hivyo, ndio maana nimeleta hawa hapa hivi. Sawa?
Ndo alibai nyumba ama
Kwani hiyo statement inamaanisha?
Mama yako ni nani?
Mwenye nyumba ni mamangu inamaanisha nini?
Mama yako ni nani?
Kwanza ni nani?
Wewe ni nani wewe mwenye unaongea?
Mimi ni mwenye hapa. Hapa ni kwetu.
Wewe ndio ulibai nyumba?
Hapana, ni mamangu.
Mama yako ni nani?
Ni nini hasira? Hata 2 minutes hatujasonga ushaanza na sisi.
Wewe kwako unatanga tu strangers kwa nyumba tu mnaanza tu kuongea na wao. Kwanza mimi si amunifurahisha hata kidogo.
Story ya nyumba before
I don't give a fuck.
You don't give, lakini sasa imebidi kuinvolve. That's the thing. You are involved in this.
Ngoja we juu ya hii maneno yote. Mama Njeri. Unajua huyu ngoja tulia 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 Wendy.
ndio mwenye
Si ndio hata nashangaa na washangaa nyinyi wote.
Mama Njeri, unajua huyu kijana?
Si ndio, sinamjua. Si sasa ndio na
Haya, Mama Njeri ndio anafaa kuambia huyu kijana ni nani. Ndio mshangae. Kwanza we
hata nyumba si yake, lakini venye
Hebu nikuulize, unajua huyu ni nani wewe? Unajua huyu ni kijana ya nani?
Si tunajua ni kijana wa
huyu ni Junior, ni mtoto wa Roya. Huyu. Kama hujui. Sasa ndio nashangaa aje mwenye nyumba ni nani sasa? Huyu kijana.
Tony.
So ndio kuniambia ni huyu ndo alibai nyumba.
Ni yale nunua kwani hujui maana ya kununua?
Unajua hata ufai kuwa unaongea.
Nafaa kuwa nafanya.
Usiongee mingi.
Nafaa kuwa nafanya.
Huyu ni uheshimu mtoto wangu. Unasikia, uheshimu mtoto wangu.
Mlitoa Wendy
Junior.
Nakwambia uheshimu nani mtoto wangu.
Ndio wako kabente.
Sasa bro,
sasa nimekuambia uheshimu mtoto wangu. Sawa?
Mzee unasema aje?
Hukuniambia uko na mtoto.
Sasa nilikuwa nikuelezee niko na mtoto ndio ufanye nini? Kwani wewe ni nani kwangu? Sasa ndio nakuuliza.
Safi, hebu nieleze Junior hii maneno. Sababu inaonekana hera. Hebu nyamaza kwanza, nimeona uko na mdomo sana. Mdomo nikijua mahali. Vile
unaeleza.
Mama Njeri. Mama Njeri usiongeleshe hivyo mama yangu Mama Njeri.
Hebu nikwambie
Nani huyu? Huyu nani?
Tulia
Wanawake leo wananiongelesha
Kijana. Umesema hapa ni kwenu.
Hapa ni kwetu.
Kutoka lini?
Sijui. Hapa ni kwetu.
Makaratasi ya hapa wewe na macho yako. Unaonekana umesoma.
Makaratasi ya nini?
Wakili umesomesha
Unajua na mtoto wangu.
Mali unaishi, mali unaishi.
Ushaona documents hapa.
Si mtu anaishi tu, makaratasi ni ya nini?
Ndio maana niko na mtoto wangu ndio awaambie awapatie hiyo story yote.
Junior.
Tuambie Mama Njeri, hebu tuambie.
Sikiza sasa tukuambie ukweli. Ukweli ya kila kitu. Wache mdomo. Wewe hata mwenyewe si mwenye kununua hii nyumba, lakini venye unapayuka.
Hivyo nikaona unaweza nipiga.
Nikupange. Tulia.
Tulia upango. Uambiwe story venye iko.
Sawa, nimetulia.
Wacha nikwambie. Unaona hii nyumba yenye unashinda unatetea hapa. Hii nyumba initially ilikuwa ya huyu Linda.
Initially inamaanisha
Linda, umemeet Linda, si unajua Linda?
Msichana mwanamke mjinga sana.
Haina shida.
Wewe ndio mjinga juu bado uko kwa wazazi. Hii nyumba ilikuwa ya Linda.
Kijana ana kiburi.
Kiburi sana.
Na leo wanawake ndakupiga mdemu.
Wewe tulia huko, simama huko mkora. Huyu mama yako ni mkora. Sikiza venye
Lawyer anataka kupiga piga watu.
Nyumba ilikuwa ya Linda. Nyumba ilikuwa ya Linda. Sikatai ilikuwa yake. Mimi nilimnyang'anya nikiweka hii nyumba kwa jina yangu. Si unyamaze usikie, unaishi we ni caretaker. Hii nyumba iliwekwa kwa jina yangu. Unaona? Kuwekwa kwa jina yangu, mimi nilikuwa nataka pesa ya haraka. Nikaongea na huu mkora mwingine.
Usiniite mkora Wewe.
wewe. Ni mkora pia wewe. Tulia. Nikaongea na huu mkora.
Pia wewe ni mwizi.
Mkora.
Akaniambia aje huyu mkora mwingine anaweza nitafutia huyu mama yako mkora.
Mimi mkora nikaambia mkora, ambie mkora. Pia wewe ni mkora, pia wewe ni mwizi.
Mkora mwingine akaniambia huyu mkora mwingine.
Wewe nyamaza, wewe nyamaza.
Sikiza wewe. Sisi ndio wenye pesa hapa na usikii tukipiga kelele kama wewe.
Wenye pesa gani? Pesa gani? Pesa gani na wewe ni mwizi? Pesa gani na wewe ni mwizi?
Unaona huyu mamako mkora? Ndio akasema ako na client wa kununua hii nyumba. Na walikuwa wamenunua. Mimi nilikuja waliniambia wamenunua hii nyumba. Hadi hizi renovations zimefanywa kwa hii nyumba. Eh? Akaniambia client amenunua hii nyumba. Akasema amepewa 10% na hiyo 10% mimi mwenyewe sikuiona. Makaratasi nilishampea. Unaona? Mimi hakuna pesa nimekula ya huyu mama. Na nilimwambia auze nyumba. Alafu sasa nashtuka ati nyumba ni ya mama yako. Mkora. Hey.
Njeri.
Hey.
Njeri.
Hii inanishangaza jamani.
Mama Njeri lazima akuwe anajua.
Hapana.
Tulia kwanza. Si huyu ni best yako?
Okay, sikatai ni best yangu na hata leo nimewaona hapa na kijana yake hapa. Sasa mimi nashindwa aje? Client mwenye alileta hapa, alileta mtoto wake ama mwenye kununua nyumba ni nani ama ni Bulukenge?
Tunasikia anasema nyumba ni ya mama yake.
Kwa nini mnashinda wewe?
Ndio nakwambia huyu, kwani huyu lawyer aliniambia nini? Aliniambia ameleta client hapa.
So
na client ndio mfukuzwe hapa, nyumba ilikuwa ifanye renovation. Ukweli. Na mwenye client alikuwa hapa ako wapi? Na hiyo 10% alisema alilipwa na nilisikia hii pesa imelipwa yote. Nataka nikujua aje client mwenye alikuwa kwa hii nyumba ako wapi? Sababu sasa mwenye tumepata kwa hii nyumba ni Bulukenge yake naiona hapa.
Mkora mwenzako.
Mama Njeri.
Junior, wacha nikwambie. Nyamazeni nyinyi wote. Junior, wacha nikwambie. Junior, mtoto wangu, nyamaza. Wacha nikwambie. Si umesikia huyu msichana anaitwa Wendy, walikuja na mama Njeri wanataka pesa ya haraka haraka.
Hawa wakora wawili hapo.
Yes. Na mimi najua, si unajua dadi yako na kakitu. Si unajua tuko na tuvitu twingi twingi. So nikajua hawa wanataka pesa mingi. Nikamwambia nyumba iko na mnunuzi. So mimi nikamwambia dadi kuna nyumba inauzwa. Dadi akanitumia pesa. Sasa venye alinipatia pesa, kuna pesa nimeinvest, kuna pesa nimelipa university, nilikuwa nataka niinvest hiyo pesa ndio niwarudishie pesa yao.
Aliniweka nayo. Yenye ilibaki akanichukua kama Ben 10 ati ananiweka.
Mimi hata sikujui mimi. Wewe nyama, mimi hata wewe nyamaza wewe. Wewe. Mbona unakuja kuniharibia kwa mtoto wangu? Mimi niko na
sema humjui, huyu unamjua.
Mimi huyu ni mtoto wangu. Mimi niko na mtoto wangu hapa.
Hatukujui.
Hatukujui.
Wewe hamjui.
Wewe hatukujui.
Wewe hamjui lakini wewe mnajuana.
Hamjui. Mtoto wangu hamjui. Wanajua nini? Kwani
niliambia kijana, nilikwambia aje? Mamako hebu ona venye amenona. Ona venye amenona, ona venye unakaa.
Ona, huyu kijana. Sikia
Mmoja mmoja. Mmoja mmoja.
Junior, kuna kitu moja hujajua. Huyu mama yako alianza kucheza baba yako na ndiye akaweka ile nyangaliko iko huko mwisho. Unaona yule mwanaume ako huko? Huyo ndio benteni yake ndiye alimweka
kwa mtoto wangu. Mnataka nifukuzwe eti ndio nyinyi mkuje muolewe? Unataka ukuje uolewe? Ni kwa unataka kuwa mama yako? Hapana, usishinde ukiniita mama.
Hapana.
Bro.
Ngoja. Hii story Hii story ya huyu jamaa kwa
Unataka kuwa mama yako? Enda akuwe kama yeye ndiye atakuelezea.
Uleka ule. Uleka ule mama.
Enda akuwe mama.
Angalia hata vile anakaa. Sasa huyu ni mtu wa kuweka mama.
Si yeye amekwambia enda akuwe mama yako. Enda akuwe mama yako. Yeye ndiye anakuambia mambo ya mama yako. Enda akuwe
Hapana mama, achana kuni gaslight mama. Huyu kwa nini unalenga story ya huyu jamaa?
Mbona wanakuambia vitu Ni sababu ananiwekelea.
Kwa nini unalenga story ya huyu jamaa? Anakuwekelea. Kwamba watu wote hapa ni wazimu. Au watu wote hapa ni mawazimu.
Ni sababu
Junior, wacha tukwambie sasa. Unaona mama yako anajua. Huyo kwanza alikuwa benten wake. Unaona zile apartment zenyu ziko pale? Si alituweka huko tunaishi free. Muulize.
Na wewe unaishi kwa wazazi.
Na wewe unaishi kwa wazazi.
Unaishi kwa wazazi.
Enda kupiga wewe.
Walifanya kwa watch wa gate.
Jina Junior. Wacha tu nikwambie mnaniharibia, mbona mnaniharibia jina kwa mtoto wake?
Mom. Mom, umepatikana. Umepatikana mom, umepatikana. Tunaongea nini? Umepatikana. Hapana. Tunaongea nini? Umepatikana.
Wewe, hii ni mambo tunaweza ongea Junior. Hii ni mambo tunaweza ongea kama mama na mtoto.
Tunaongea nini? Tunaongea nini? Tunaongea nini?
Wacha nikwambie mimi
amekuja
hiyo mambo yako na kuomba mtoto wako msamaha. Mimi sitaki kujua. Hatutaki kujua hiyo mambo yako na mtoto wako.
Tunaweza pata namba ya babako, unaweza kutupea? Kwa sababu tumueleze hii maneno. Yes.
Ndio unioe. Awapatie ndio unioe.
Nitawapea.
Wanataka kunioa.
Nawapea.
Asante.
Ah, wapatie. Wapatie.
Nawapatie hiyo namba.
Wapatie.
Bro, sasa
Na ujue kutoka leo unatoka kwa hii nyumba venye umemaliza
Wewe anatoka kwa hii nyumba akienda wapi? Mnatoka na yeye. Mnatoka na yeye.
Kuza kwa hii nyumba. Hii nyumba nitabaki peke yangu.
Number 1.
Nitabaki kwa hii nyumba peke yangu.
Wewe unasaliti.
That is not important.
Ulidanganya dadi, uko na Ben 10, unadanganya watu. Hapana mama, wewe ni muongo. Wewe ni muongo. Wewe ni mwizi. Umeibia watu pesa. Hapana, wewe ni mwizi, wewe ni muongo. Fanya hivi. Hapana.
Hautakuja kuniambia vile nitaishi na baba yako.
Rudishia watu vitu zao. Sawa, sitakwambia. Rudishia watu vitu zao.
Mimi and dad.
Rudishia watu vitu zao.
Venye tunaishi na yeye mahali tunaishi kwa.
Rudishia watu vitu zao.
Keep quiet.
Rudishia watu vitu zao.
Mimi na daddy, mimi ndio tuko na.
Sasa hiyo ni mambo yenu. But wizi si mambo yenu. Rudishia watu vitu zao.
Rudishia watu
zao. Rudishia watu vitu. Sitaki kuishi. Badia kona ma apartments naenda kuishi huko.
Nitaishi mimi na daddy, wewe out.
Daddy naenda kuombea ukweli. Mimi sitaki kulelewa na mwizi hata. Lakini mama, kwa nini unaibia watu?
Naibia watu kwani kuna exhibit wewe?
Si wamesema umeibia pesa.
Wamekuja kukudanganya. Utaenda kuishi na mama Njeri. Enda uishi na mama Njeri huko. Enda uishi na mama Njeri. Enda uishi na mama Njeri.
Afadhali mimi nakwambia ukweli.
Wewe hata si wangu. Wewe sasa wewe badala usikie hii pesa ndio hata itusaidie. Unakuja kuropoka hapa.
Wewe ni mwizi.
Enda ukae na mama Njeri. Kwenda ukae na mama Njeri.
Wewe ni mwizi mama.
Wewe unakuja
unaita mama yako.
Wacha.
Nini bana wewe?
Hizo vurugu zenyu mtamaliza baadaye. Tufanye kitu imetuleta hapa. Wewe it's either utupe makaratasi, yani hadi unakona hadi bwana yako.
Huyu ukicheza, ukumbuki vile ulijikuna kuna.
Nani?
You can't remember.
Yaani vitu zingine mnakuja kuambia, mbona mnakuja kudanganya mtoto wangu hapa?
Atakwambia hiyo.
Unamdanganya nini?
Mbona mnakuja kudanganya mtoto?
Tufanye hivi sasa, si ndio? Madhe, sisi tulikuwa tunataka mtu mwenye amebuy hii nyumba, unaweza kuja umrudishie pesa yake atupe document, si ndio?
Ni yeye amenunua.
Kama yeye ndio
Sasa bro, si unasikia mama yako alifanya ujanja akachukua nyumba, si ndio? Na ako na hizo documents, si ndio? Na hata baba yako ndiye alimpea pesa, si ndio? Sasa sisi tunataka documents za nyumba.
Alete I'm not going to leave this house.
Upee Linda.
Junior, utoke na uende nje, nitaishi kwa hii nyumba.
Ndaenda na Linda.
Vitu zake.
We, excuse me, bwana huyu uko na huyu amesahau venye alikuwa ananivuruga hapa hivi. Amesahau. It was a what? I told you this is my house. Ndakuweka kazi ya watchman pale kama una pa kwenda. We, nilete certificate. Sorry. Nilete hiyo title deed yangu kwanza.
Linda, si unaona mama yangu
Yaani hadi unakona mzee wako pesa. Hadi ungefanya tu vizuri hata ungetuumisha hata kama ni ka 50-50. Mimi hata pia wewe
Wewe unalia 50-50 nini?
Wewe ni bibi yangu bana, wewe acha ujinga. Wewe ni bibi yangu unataka kucheza naye kila mahali. Wewe ni bibi yangu unataka kucheza naye kila mahali.
Bibi yako utadu? Utadu nini?
Umesahau
kujua nitafanya. Unataka kujua nitafanya.
Wewe
Umesikia? Wamekwambia na kuanga na uhusiano na yeye na ni huyu ndiye bibi yake.
Tupe makaratasi.
Tulia.
Wacha tupate papers zetu.
Nyamaza utupe makaratasi.
Karatasi sema zipewe we Linda.
Ziletwe tunakurudishia. Mimi kujikuna tena sitaki.
Sawa.
Unakumbuka mtu zilitufanya? Hey.
Hata kwa apartment sasa wataenda kimeumana huku chini.
Wewe pia tunakuja shamba ya mzee.
Sasa tena ni nini unaanza kuongelelea shamba hapa?
Tulieni sasa.
Kila kitu irudishwe.
Sasa madhe, ushapatikana.
Hakuna kupatikana, nimepatikana. Wewe kwanza Junior, umesikia huyo akimuita girlfriend, alafu anakuja na unanitoroka unasema toka.
My first wife.
Sasa tufanye hivi. Madhe.
Mamako ni mkora. Wewe mbona unaishi kwa wazazi? Wewe mbona unaishi kwa wazazi? Pesa gani? Uko na kiara na bado kwa wazazi. Mali wazazi wanaenda kwa ukora unawafuata.
Maneno yako toka nje.
So madhe, wapi documents za hii nyumba?
Hakuna documents niko nazo. Hii nyumba ni yangu na bwana yangu na hatutoki.
Bro, tulia bro. Tulia.
Na bwana yangu na hatutoki. Junior na yeye out.
Sawa. Wapi documents za nyumba?
Document, hakuna documents.
Wewe mwizi patiana
documents za nini? Ukampea.
Nilimpea makaratasi.
Yeye ndiye ako nazo.
Yeye ndo ako nazo.
Na ni zangu.
So bro,
mimi ningependa
amebaki na pesa, amebaki na papers. Mtaka yote ukosa yote.
Mimi nataka kumuuliza swali. Ungependa punishment ingine?
Definitely punishment na huyu amesema atoki hapa.
Yenye unataka
Mimi saa hii vyenye niko amwezi.
Makaratasi huku ni kwangu na bwana yangu na tutaishi hapa. Milele na milele tutaishi hapa, hatutoki.
Nyasi, aende abweke, ajikune, apewe zote times 100.
Hiyo ni yenyu. Sitoki kwa hii nyumba.
Sasa ni hivi maadhe.
Sitoki.
Utajua utajionea.
Bro.
Shinda tu ukiniita maadhe, sitoki hapa.
Na mimi sitoki hapa Msafi.
Mtulie basi.
Mimi niitiwe daktari kwanza juu ya story.
Cheki bro, sisi hatutaki tuharakishe mtoke hapa.
Ite daktari wa kazi gani?
We, unajua hujui kenye kinaendelea. Zipi?
Sasa Junior ni kutulia utatulia sababu mamako amekoni mpaka babako. Huyu hana adabu.
Sawa bro.
Adabu hana.
Unaweza ambia nini mamako alete documents za nyumba ama unatakaje?
Leta documents.
Wewe uko ready kutoka hapa mwache mwenyewe nyumba?
Mimi niko ready. Mimi niko ready.
Junior hauna akili. Hauna hivyo ndio nimekulea, hauna akili. Ndio maana nakuita mtoto hata hauna akili.
Anaangalia pande ya haki. Wewe ndio mwenye una.
Yaani tutoke kwa hii nyumba ya smart hivi alafu ati tuende wewe.
Wapi documents?
Wewe. Hakuna documents, tunaishi hapa.
Sio kwa nyumba nyingine kubwa hata kushinda hii.
Bro, uko ready tulete daktari hapa? Afanye
Huyu hata haelewi Huyu anajua.
Anajua daktari ni nani
Daktari analetwa.
Hii ni mambo yetu.
Mama Njeri, Mlichezwa.
Mgonjwa.
Si muona mlichezwa? Wewe ndiye alibai nyumba.
Mbona unachomelea hata wewe? Wewe umekuja hapa kufanya nini? Umekuja kuchoma?
Mama ni
Wewe umekuja kuchoma. Mbona unakuja kuchoma hapa?
Haki maadhi.
Kusimamia haki gani?
Hebu nikuulize, anakoni mpaka bwanake. Bwanake. Baba watoto.
Wewe unataka uolewe huku? Wewe sema ni bwana unataka. Ni venye umeishi bila bwana, unanionea wivu venye niko na bwana.
Tafadhali mimi sina. Tafadhali mimi sina. Mpaka unadanganya kijana yako.
Junior wewe. Enda mkae na mama Njeri.
Junior, mama yako na huyu rafiki yake, mambo yao.
Huyu ni mwizi, huyu ni mwizi, yule ni mwizi.
Huyu vile amekucheza na unasikia mama yako vile amefanya. Eh? Hawa watu hawa tujichunge. Hawa kina mama wa Nairobi hawa, huyu na huyu si ni marafiki? Si they are good friends.
Usinipoint wewe nisikuwekelee kofi hata kama wewe.
Haya sawa, sasa
Wewe hata tunakupoint. Na ndio hiyo tunakupoint.
Nini yake hatujui huyu.
Na tunakupoint tena.
Yes.
Na tutakupoint, utafanya nini?
Mimi namjua ndani yote, mambo yake yote najua.
Unamjua ndani kila kitu.
Kila kitu. Sasa nini ataniambia? Mokora.
Mtajua
Na ujue baada ya hapa
Mama Njeri, acha tumalizane na huyu, tutakuja kwako baadaye. Tunataka kujua watu walinunua shamba ya Baba Tony.
Pere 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 mingi.
Sasa, si umesema ulete documents, ndio?
Hakuna kitu na huku ni kwangu na bwana yangu, huku ni kwangu na baba Junior. Junior na naye namtoa nje. Huku ni kwangu na baba Junior.
Ni kama umesahau.
Mimi
Baba Junior na siba
Unaona Msafi, mimi nimenyamaza hivi. Na nimenyamaza kwa sababu kwanza ni kama ni huu mama. Daktari akuje.
Umesahau.
Sitoki hapa leo.
Mimi si mama.
Umesahau kenye ilitufanya ile nyumba ingine.
Acha kumkumbusha.
Umesahau.
Acha kumkumbusha, acha na yeye.
Unaweza ambia nini mama yako?
Mama, usirudishe vitu za wenyewe.
Exactly.
Utarudisha?
Nini?
Urudishe?
Na urudisha nini ndio nawauliza?
Hii documents za hii nyumba.
Hakuna, hii nyumba ni yangu na baba Junior.
Sawa.
Mwachie kiburi yake.
Huku ni kwangu na baba Junior. Na hakuna kitu naregesha.
Sawa.
Hakuna kitu naregesha.
Hata Judas alikuwa mzuri kuliko wewe.
Hakuna kitu naregesha. Huku ni kwangu na baba Junior.
Yesu alikuwa mzuri kuliko wewe.
Na bado.
Sawa.
Chenye tu mtasema I don't care, I don't mind.
Sawa. Haya.
I care less.
Sawa. Haya.